Cha wanahabari watetezi wa rasilimali na taarifa, kwa kifupi MESIRA, tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2025, sisi MESIRA tulipeleka hoja zetu mahususi kwa ubalozi wa Marekani, kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania na kwa balozi wa Kenya nchini Tanzania, tukieleza mambo mbalimbali katika hoja zetu. Ni nakala ya barua iliyopokelewa tuliyoipeleka ubalozi wa Marekani tukimwadress Mheshimiwa balozi wa Marekani. Hapa ni kielelezo kwamba barua imepokelewa, na hii ni nakala ya barua tuliyoipeleka yenye hoja mahususi tuliyoipeleka ubalozi wa Kenya tukimwadress balozi wa Kenya. Hizi hapa mnaweza mkaziona kwamba nchi ya Marekani, pamoja na kwamba tunaheshimu mfumo wao wa utawala bora wa kidemokrasia unaoheshimu na kulinda haki za binadamu na utu wa watu, lakini taifa la Marekani, ardhi yake, uhuru wake unatumiwa vibaya na mmoja kati ya wanaojiita wanaharakati akitumia kukaa kwake Marekani kutengeneza machafuko, vurugu, mauaji, vifo na chuki nchini Tanzania. Tumepeleka ubalozi wa Kenya kuwaambia pamoja na mahusiano yetu mazuri ya ki East Africa sisi na Kenya, pamoja na mahusiano yetu ya muda mrefu, ardhi ya Kenya imetumika kutunza wanaojiita wanaharakati waliojificha Kenya wakichochea vurugu, matusi, chuki, hatimaye vifo kwa watu wasiokuwa na hatia. Miongoni mwa hoja hizo ni pamoja na kuwataka mataifa haya pamoja na mambo mengine, hususan taifa la Marekani. Tumemwomba balozi wa Marekani yeye awe daraja la kuhakikisha Marekani na dunia inapata taarifa sahihi kuhusiana na masuala yanayoendelea Tanzania. Ukizunguka Dar es Salaam, ukizunguka Dodoma na kwingineko, utawaona Watanzania wametulia, wako bize, wanafanya shughuli zao za kila siku, lakini vikundi vya watu wachache waliojificha Marekani na Kenya, na yule mmoja wa Kenya Maria Sarungi amekimbia Kenya, sasa hizi amekwenda Scandinavia. Wao wanatengeneza sintofahamu kana kwamba Tanzania si mahala salama pa kuishi. Kwa tumemuomba balozi wa Marekani ahakikishe katika taarifa zake anatoa taarifa iliyokuwa balanced, iliyofuata uhalisia wa ardhini pana nini, kwa maana ya Dar es Salaam na Tanzania. Tumemwambia pia balozi wa Marekani asitumie taarifa za upande mmoja. Kwa mfano, moja kati ya taarifa yao wamesema kuna ukandamizaji wa dini. Sisi Tanzania tangu tumezipokea Ukristo, tumeupokea Uislamu, tangu kabla hatujaitwa Tanganyika, hatujawahi kuwa na mgogoro wa kidini. Kwa ubalozi wa Marekani lazima ufahamu kuchukua taarifa ya upande mmoja kuielezea kana kwamba ndio taarifa sahihi, hapana. Sisi Watanzania tunaishi kwa dini zote. Ndio maana mimi unaniona hapa ni Muislamu, kushoto kwangu yupo Mkristo. Yaani anayehamasisha vurugu ambaye anaweza akajiona ana akili sana, lakini hayupo Tanzania, haishi Tanzania. Wanaoathirika na vurugu ndio wapo Tanzania. Kwa sisi tuliokuwepo Tanzania ni lazima tushirikiane na tupaze sauti, tupaze sauti kuwaambia dunia kwamba tunafahamu kinachoendelea kwa sasa. Tumeziomba hizi taasisi hizi, haya mashirika, haya mataifa mawili ambayo kwa hakika ndio yametuvuruga kufika hapa, yawe Yachukue, yatuheshimu, waheshimu uhuru wa ndani wa taifa letu, yatuheshimu kwamba sisi ni taifa ambalo tuna mipango yetu, tunaweza tukaishi. Tanzania hii haina mbadala. Tanzania hii haina mwenzake. Tanzania ni moja na inatakiwa ilindwe kwa nguvu zote. Kwa hiyo kwa kufupi kabisa, katika barua zetu hizi, kwenye hoja zetu, pamoja na mambo mengine, utaona kwamba tumewataka wa Marekani kwa mfano wahakikishe wanachukua factual, accurate and balanced information kuhusiana na hali iliyopo Tanzania. Hoja ya pili, tumewaomba wafanye kitu kinachoitwa upload and respect the principles of non-interference. Haya masuala ya kutokuingilia masuala ya ndani. Lakini tumeitaka ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, wakishawaambia ukweli taifa lao la Marekani, watusaidie kuwaambia ukweli mamlaka za Marekani kule Marekani, waweze kumrudisha Tanzania mwanaharakati Mange Kimambi. Arudi Tanzania. Arudi Tanzania kwa sababu ana kesi za kujibu. Watu wamekufa kwa sababu kuna watu waliowachochea. Sasa watuhumiwa ni wawili hapa. Tunahangaika sana serikali. Hapana. Watuhumiwa ni wale walioua wale watu kama tunataka kutenda haki, na wale waliochochea. Yaani yule mtu ambaye alikaa miezi 6 anaandika kwenye mitandao, anaandika, anajenga chuki, yule ni mtuhumiwa sawa sawa na yule mtu ambaye tunataka tumtuhumu kwa kuua. Unaweza ukawa na uhuru wa kuzungumza, unaweza ukawa na uhuru wa kueleza hisia zako, lakini lazima uheshimu misingi ya unaozungumza. Leo watu wote waliosababisha watu wao wanaosema wamekufa wafe hawasemwi. Sasa sisi tumeona tusihangaike nao, tufate balozi zao kule walipokaa, tuwaambie nchi zenu zina amani, zina furaha, lakini ardhi yenu inatumika kuleta vurugu Tanzania. Tumeanzia kwenye balozi, tutakwenda kila wanapopita watu wote wasioitakia mema taifa letu. Tutakwenda kwenye jumuiya za kimataifa, tutakwenda kwenye jumuiya za kikanda, tutakwenda kwenye jumuiya za kidunia kuwaambia taarifa mnazopewa na wanaojiita wanaharakati, kwanza ni za uongo, lakini pili zimekaa upande mmoja, zinaegemea kwenye kuchafua taifa. Tunataka sisi walioshawishi wale watu wafanye vurugu, matokeo ya vurugu zile watu wakafa, wapate haki yao kwa kurudi nyumbani hapa kujibu mashtaka kwa nini wamefanya uchochezi. Masuala lingine la malalamiko ya kuteka watu, hakuna mtu wote anataka. Wote tunatamani hiyo biashara isitokee bila kuingilia taratibu za nani kateka, kwa nini kateka. Lakini hali tu ya kutekana sio nzuri. Hakuna mtu anayependa. Kila mtu anatamani kuishi huru. Lakini je, utatumia hoja ya mtu mmoja aliyeumia ukaumize wengi? Hapana. Kwa hiyo ile ile haki ambayo tunaidai kwa watu ambao tunasema wameua wenzao, ndio haki hiyo hiyo tuidai kwa waliosababisha vifo. Ndipo hapo unaona sasa umuhimu wa faida ya serikali. Nasema turidhiane, tusonge mbele. Lakini sasa wenzetu wanaendelea kuchochea. Sisi bro, hatutawaacha. Tutakwenda nao ulalo ulalo kwa maslahi ya nchi yetu. Tutaenda ICC, tutawashtaki, waitwe, wahojiwe kwa nini wamesababisha vurugu, wamechochea watu wakafa. Tunafahamu Maria amekimbia Nairobi, amekimbilia Scandinavia, tutamfuata. Kwa sababu mbele ya dunia hakuna nchi duniani inatetea magaidi. Hawa watu wana sifa za kuwa magaidi wa kutumia mitandao ya kijamii. Sasa zamani magaidi wanatumia mabomu. Wanatumia mabomu, sasa hivi wengine walikuwa wanatumia dini. Hawa jamaa wanatumia mitandao ya kijamii. Watu ambao wamewafikia kwa washawishi wakashawishika, ambao kushawishika ikiwemo wewe upo huru, haujafa. Kwa sasa zile roho walizozishawishi zikaondoka, ndio tunazitetea sisi.